Wagwan, sasa pale hivo hii msimu ni msimu fulani mafresha walijoin makampo. Unaona, so kitu fulani yenye imekuwa na attention ni youngest students in certain universities.
Hii year wameadmit na tutamfanyia interview on Monday. Saa hii leo bado amekuja, bado hajaclear, lakini on Monday interview yake itakaa vizuri. Msikose hiyo interview.
So number one, kuna ka student fulani hapo hivo KU. Nimesema kaju ni kadogo. Unaona?
First year nafanya Bachelor of Film and Theatre Arts.
Theatre Arts.
Hadi mi ni mwanafunzi KU na nafanya education, fine art na theatre arts.
Sawa.
Angekuwa mkubwa ningesema gu. Sasa hiyo ni si tanakali ya sauti lakini ni ukubwa na udogo wa maneno. Sasa huyu msee ni mdogo. So ana trend na ametumia hiyo opportunity akafungua channel yake KU Lastborn. But ukicheki wasee ni wadogo. Wachana na huyo wa KU. Kuna huyu wa Rongo University. Mtu ni mdogo design fulani hivi hadi unashangaa rada. Then bado kuna wa Tom Mboya University. Sijui kama mnajua Tom Mboya University.
No, these are the last ones. That's the last.
Ni kubwa. Pia iko na ma last born wake kadhaa kadhaa. Unaona? So from comments za wasee, wasee wengi wanabonga a lot of shit about them. But watu wakiwa hiyo category, wakiwa wadogo hivyo, wamezoea hizo shit kutoka wakiwa wadogo, unapata kutoka wakiwa primary, wamezoea kuambiwa comments zingine za kinonsense, mzuri, za kinonsense, unaona? Sasa at this level yenye wamefikia, haiwezi wabother, unaona? But main thing ni hao watu watumie hiyo opportunity saa hii, kwa sababu kuna hiyo waves za mafresha. Hiyo opportunity wanaweza itumia saa hii kwa kucreate their channels, na hivyo tu ndo watajulikana, they'll be content creators. Utapata hadi hiyo kitu wameenda kusomea hapo haitamatter, hata huenda watamaliza. Kama hii ingine itakuwa ishaanza kuwalipa, watakuwa washaanza kufanya ma advertisement manini nini. So opportunity tu kidogo, pita nayo. Usitulie ati nini nini nini. But ni wadogo mtu yangu. But bado si wadogo. Si wadogo miaka. Unaona, juu mwingine anasema ako 20, mwingine anasema ako ngapi ngapi. But appearance, ufupi. Unaona? Ufupi ni wadogo, ni uniqueness. Na nimeona kuna mmoja sasa, huyo wa KU I think. Yeye naye ako na akili juu anafanya film production, theater, nini nini vitu kaa hizo. Unaona? So yeye kwa kuact hataikosa role. Unaona? Hataikosa role na huenda akakuwa one of the biggest actors wenye tuko nao hapa Kenya, unaona? Juu ametumia ile small body yenye ako nayo kuact, atapata characters mingi. Na number one characters zenye anaweza pata ni anaweza act kama mtoi. Then bado ile design ya acting ya kina Aki and Pawpaw. Unaona? Bado kuna film anaweza fit kama a young character mwenye ni mzee. Unapata bado anaweza act vitu mingi tu za kushtua shtua. Kuna movie nilionaga kitambo ilikuwa inaitwa 666 ya Nigeria. So kulikuwa na ka character fulani kafupi kenye sasa kalikuwa kasheto, kako na mapembe hivi amewekewa, alafu wamemweka design anashtua. Alikuwa anafanana one of the Aki and Pawpaws, but si hao, but alikuwa hivyo exactly. Na hiyo character aliipeleka fiti. So venye nimeona huyu anasema ako film nini nini theater, nikajua huyu ndo ule character. Unaona? So hizo vitu anafaa aanze as early as now. Afungue machannel zake hapo kwetu akipost post nini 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 nini. By the time inajipa ako mbele.
Adios muchachos. Cheza na till number.